Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni RAYVANNY. Bwana RAYVANNY bwana huko ameanza kuota mbawa, Waswahili wanasema hivyo, au ameamua sasa na yeye pia aanze kutibua mambo kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata ni kwamba RAYVANNY inasemekana kwamba ameshajitoa pale WCB, na hata Diamond mwenyewe ameliconfirm hilo katika interview yake ya mwisho kabisa kwa mwaka 2022 ambayo aliifanya pale Wasafi. Naam, katika interview hiyo ni kwamba Diamond bwana alizungumza. Diamond alizungumza na akaelezea kwamba yeye bwana na RAYVANNY wameshalipana. RAYVANNY ameshalipa fedha nyingi sana kwa ajili ya kujitoa katika lebo hiyo, lakini wala hakukuwa na zile issue za kutukanana wala nini, ni kwamba tu mambo yalikuwa yako poa kabisa, ameondoka kiroho safi, wala hakukuwa na ubaya wowote. Kwa hiyo sasa hivi tayari RAYVANNY ni msanii ambaye anajitegemea na wala hayupo tena pale WCB. Sasa baada ya hayo yote kutokea, na hata katika zile listi ambazo tulikuwa tumeziona zilizotolewa na wakina Babu Tale pamoja na Sallam SK, wote walikuwa wakiwa favor wasanii wao pale WCB. Wamemweka Diamond, wakamweka Zuchu, wakamweka Mbosso katika ranki za juu kabisa, tofauti na wasanii wengine, na hata RAYVANNY naye pia akatupwa huko nyuma kwenye namba 8 katika wasanii bora wa mwaka uliopita. Kwa hiyo mpaka hapo inaweza ikaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano kweli RAYVANNY akawa ameshajitoa katika lebo hiyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea na ukiachana hilo, lakini pia vile vile kuna uthibitisho mwingine ambao tumejionea ambapo RAYVANNY sasa hivi amekuwa yuko free na anafanya collab na msanii yoyote yule anayetaka. Lakini pia ukiachana issue ya collab, RAYVANNY tumemuona akiwa ana perform katika jukwaa lolote. Tumemuona Nandy Festival, tumemuona Fiesta, vitu ambavyo wasanii wa WCB huwaga hawavifanyi. So ukiachana hayo yote bwana, kitu ambacho tumenotice sasa hivi au this time around ni kuhusiana na swala zima la RAYVANNY ameamua kuwajia juu wakina Sallam SK, kwa sababu Sallam SK ni kama nilivyokuambia ni kwamba walimtupa huko RAYVANNY katika zile listi zao, kitu ambacho kimeonyesha kama ubaguzi, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaifavor sana WCB. Kwa hiyo RAYVANNY huaga na kuaga namba 2, lakini this time around amekuwa namba 2 Zuchu, namba 3 Mbosso. So RAYVANNY akatupwa huko. Sasa RAYVANNY amekuja kuandika kitu ambacho kinawahusu mpaka WCB, au amekuja kumjibu hapa Sallam SK, ikiwa ni siku kadhaa zimepita tayari, lakini RAYVANNY amelivalia njuga ili swala. RAYVANNY ametuma ujumbe kwa Sallam SK na Babu Tale, amesema kwamba wanajidanganya na vilisti vyao. Hao ni maneno ambayo ameandika RAYVANNY kupitia moja kati ya posti ambazo ameziweka huko mitandaoni. Ni kwamba RAYVANNY ameonyesha uwezo ambao ameufanya katika swala zima la performance. Performance za RAYVANNY kiukweli anajitahidi sana kuinvest, anakuja na ubunifu tofauti tofauti. Hiyo ni props ambayo lazima umpe. Kweli RAYVANNY anafanya hayo mambo. Lakini ukiachana hivyo ni kwamba RAYVANNY ameposti sasa hiyo, ameweka posti ya video ambayo alikuwa ana perform, alafu akaandika kwamba nimeona wengi wanajidanganya na vilisti vyao, ila ukweli wanaojua ma DJ wote, yani duniani ukitaka top songs uliza DJ, uliza ma DJ. Sasa naomba kama wewe ni DJ nipe listi yako hapa ya ngoma 5 tu ambazo ukigusa kinaumana. Alafu akasema kwamba mtaelewa na maanisha nini kuhusiana na nitongoze. Ameandika hivyo. Huyo ni mtu mzima RAYVANNY kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anazungumzia kwamba katika ngoma ambazo kali basi Nitongoze nadhani ni moja kati ya ngoma kali sana. Sasa kwa mujibu wa listi ambayo alitoa Sallam SK, aliweka ngoma hiyo ya Nitongoze bwana, iliwekwa kwenye namba 6, kitu ambacho kimemkera RAYVANNY. Na namba 1 ilikuwa ni Mtasubiri ya Diamond pamoja na Zuchu, nyingine inaitwa Yataniua ya Mbosso na Diamond, na nyimbo nyingine kibao zikawa zimewekwa juu ya RAYVANNY. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa RAYVANNY amekasirishwa na hicho kitu cha Sallam SK kuweka hiyo listi na akamjia juu Sallam SK kama hivyo alivyosema. Amedai kwamba Nitongoze ndio ilikuwa ngoma bora zaidi kwa mwaka uliopita, na hilo swala wawaulize ma DJ basi watapata Maana ya kitu ambacho alichokuwa anazungumza. Sasa hapa pia kuna peji nyingine wameandika kwamba bwana, hivi karibuni Tale na SALLAM walitoa listi ya wanamuziki waliofanya vizuri ndani ya mwaka uliopita. Katika listi zao RAYVANNY walimpa nafasi ya 5. Kumbe suala hilo halikumkasirisha HARMONIZE na ALIKIBA peke yake, kumbe hata RAYVANNY pia aliguswa. Leo hii ameandika ujumbe huo niliokusomea hapo awali. Kauli hii ya RAYVANNY ni jibu tosha kwamba amedharau listi ya mabosi zake wa zamani. Mara nyingi Diamond amekuwa akisema kwamba RAYVANNY hana shida naye, ila leo hii baada ya kumshambulia Tale na SALLAM nimeaminika kwamba Diamond imeaminika na imekuwa wazi kwamba Diamond ataamini kwamba RAYVANNY ni kama HARMONIZE tu, wote wanataka ugomvi, yani mbwai mbwai. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Ni kwamba inaonekana kwamba RAYVANNY naye pia amekerwa na vitu ambavyo vimefanyika pale WCB. Diamond mwenyewe alikuwa akijitamba Disemba ya mwaka 2022 pale mwishoni alipofanya interview akasema kwamba RAYVANNY ni msanii ambaye amejitoa lakini hana ubaya wowote na WCB. Bwana, lakini kumbe bwana kuna vitu ambavyo RAYVANNY mwenyewe alikuwa ameanza kuviona kwamba ni vyeusi vya kidwanzi pale Wasafi. Sasa comment za wadau nazo pia zimekuwa ni nyingi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kuna maoni yake. Kuna mtu hapa anaitwa Furaha Tony 20 anasema kwamba bwana sawa, lakini hizo listi ni kwa mapenzi yao, usilazimishe mtu nitongoze wakati mimi napenda chitaki. Okay? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Real Mkunda anasema kwamba bwana hayupo vizuri mentality huyo Mnyakyusa anayejua vizuri nyimbo inaitwa Naogopa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hii mbona ni kama hiyo nyimbo ambayo anaifagilia huyu jamaa ni copy ya nyimbo ya Whozu inaitwa Nikoje. Lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana alafu kweli sio uongo. Kuna mtu amesema kwamba bwana aandike kwanza vizuri mtaelewa ndo nini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli anajitia anajua anayejua ya nyimbo ya Makabila pita huku. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana cha ajabu juzi nimekuwa klabu huku nje na ma DJ wameingia watano, kila mtu na muda wake na sijasikia mtu anayetongozwa. Sasa sijui tumuulize DJ yupi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hii nyimbo ya Dulla Makabila ndo nyimbo kali inaitwa Pita Huku. RAYVANNY anyamaze kimya. Kwa mtu mwingine anasema huyu ni chizi ana lolote. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Amora 55 anasema kwamba ye mwenyewe anajidanganya kwa kuhisi kwamba yeye ni zaidi ya wengine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Maoni ya watu bwana kiukweli yamekuwa mengi sana na wengi sana wamekuwa wakipinga swala zima alilolisema RAYVANNY kwamba wimbo wa Nitongoze ambao amefanya yeye na Diamond ndio wimbo mkali zaidi kwa mwaka uliopita, wakati kuna ngoma kibao zimetoka katika mwaka huu 2022 ambazo ni nyimbo kali mno. Je, wewe unavyohisi, unahisi kwamba kweli nyimbo ya Diamond na nyimbo ya RAYVANNY na Diamond Platnumz Nitongoze ndo ngoma kali zaidi kwa mwaka 2022? Au unahisi ngoma gani ni kali zaidi kwa mwaka huo? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.